Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitendo cha Diamond kuelekea kule nchini Marekani na kwa mara nyingine tena ameweza kununua cheni ya thamani kubwa sana, na amenunua saa kumradhi, aliweza kununua saa ya shilingi milioni 69 za Kitanzania, ambapo ameweza kununua saa hiyo kwa dola 30,000. Sasa ukija kwenye katika calculation ya kibongobongo hapa unaweza kupata saa hiyo aina ya Rolex ina jumla ya thamani ya shilingi milioni 69,570,000. Sasa kitendo cha yeye kununua hiyo saa aina ya Rolex ni kwamba tunaona mwanadada bidada Tanashadonna Oketch ni kama ameshangaa hivi na kujiuliza, hivi Diamond amepatwa na nini? Kwa nini ameshindwa kumtunza NJ, labda pengine kuweza kutoa hela za matunzo na vitu kama hivyo. Lakini sasa ni kwamba Diamond ameweza kununua saa hiyo ya pesa hiyo kwa sababu Tanasha aliweza kutumbua ile siri ya kwamba ni kweli Diamond alimwomba Tanasha kufanya naye kazi katika nyimbo ya Naanzaje, ambapo tunaona katika nyimbo hiyo ya Diamond ni kwamba Video Vixen alikuwa alitakiwa awe Tanashadonna Oketch. Sasa baada ya kufanyika ile uzinduzi wa listening party ya album ya Alikiba ya Only One King, ni kwamba Tanashadonna Oketch aliweza kuulizwa swali hilo na mwandishi mmoja wa habari kutokea pale katika kituo cha Kiss FM pale 254 nchini Kenya, na kuulizwa kwamba je, ni kweli yanayozungumzwa mitandaoni kwamba je, ni kweli ulikataa kufanya kuwa video vixen katika video ya Diamond yanaanzaje, na akasema yes I did. Ni kweli alifanya, lakini pia hakutaka kuendelea sana kuweza kuzungumzia swala hilo, bali alisema kwamba wafocus katika kusikiliza albamu mpya ya Alikiba, na pia aliweza kupata wasaa kupiga picha na Alikiba. Lakini kwa baada ya hapo ni kwamba Diamond aliweza kuelekea kule nchini Marekani, na show ya kwanza aliweza kuifanya pale Washington DMV, na baada ya hapo akaelekea Denver. Kwa hiyo kule katika nchi ya Marekani tukaona baada ya show tukaona akaingia katika duka moja la saa, ambapo saa pale zinapatikana za almasi, yani madini ya almasi tupu. Kwa hiyo akaweza kutoa kiasi hicho cha pesa, na huku watu wakiwa wanamsema kwamba Diamond, kwa nini unanunua kitu kama hicho cha pesa nyingi, na pia umemsahau mama watoto Tanashadonna Oketch. Kwa nini wanasema Tanasha? Kwa sababu Tanasha ndiyo kwanza na anaanza maisha, lakini pia tunaona ndio mtoto wake wa kwanza NJ. Kwa hiyo tunaona ni kama amefanya kufuru ambayo hakutakiwa kuifanya. Sasa baada ya kununua saa hiyo ni kwamba Tanashadonna Oketch akaona isiwe kesi, akaamua atupostie ujumbe mwingine kwamba yeye huwa hataki vurugu, bali yeye anapenda amani, lakini pia amechagua vurugu tofauti na amani. Sasa ukiachana na Diamond, tukaona mdogo wake pia Romy Jons ni kwamba aliweza kuposti bwana, ameweza kuposti video ikimuonyesha Diamond akiwa na saini moja ya vitabu. Na hiyo aliiposti jana, akasema mdogo wangu Diamond akinunua saa ya mkononi yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 69 huko nchini Marekani kwenye ziara yake ya kimuziki, huku akitusi vijana wenzake kutokuvaa sana feki, kwani tunaweza patwa na kansa ya mkono. Asante Mondi kwa sapoti hii. Ulikuwa ni ujumbe wa Romy Jons kwa mdogo wake Diamond kwamba Diamond amesema kwamba watu wasivae feki maana mtapata kansa ya mkono. Sasa ngoja kusomea maoni ya wadau mbalimbali. Diamond akamjibu akasema fala wewe. Ni kama alikuwa anamzingua tu. Tunaona sema maelekezo mengi mzee wangu. Mwingine akaja hapa na kuweka maneno yake na kusema 69,000 hela nyingi sana. 69,000. Huyu Romy Jons amesema kwamba milioni 69, huyu anasema 69,000 ni nyingi sana, au sio? Mwingine akamjibu hapa akasema ni dola 30,000, 69 milioni shillings. Amesema Chidi bwana, afu anakaogopa akafikiri kamuuzi bosi maskini. Mwingine sema ila Romy kaka, mbona mnatuchanganya, ni milioni 57 au 69? Yani kama wanachanganya hivi. Haya, mwingine anasema ukijua ukweli itakusaidia nini? Anasema ama 69 inakuhusu nini mzito? Wanapenda kufeki vitu, sio lazima iwatatize. Mwingine anasema caption zako bana. Mwingine anasema jitu litakufa leo. Kwa nini Chidi Mapenzi? Anasema njoo muone Mzee Yobo anavyohesabu dola za kwa tabu. Mwingine akaja hapa akasema haya, mwingine anatukana. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo. Romy Jons ameweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Diamond, ambapo Diamond kuna issue iliweza kutokea ni kwamba Chidi Mapenzi, kumlazi Chidi Mapenzi aliweza kucomment kwenye page ya Diamond na kusema kwamba asante brother kwa support, na Diamond akasema support gani hapo? Kwa maana yake ni kama alikuwa anaibua kitu fulani kwamba inawezekana Diamond anavaa midosho ya Kariakoo kama watu wengine, na yeye anasema kwamba amenunua saa ya milioni 69. Kwa hiyo baada ya hapo tunaona hata timu zenu na wenyewe pia wameonekana kupiga kimya hiyo issue, na ni kama hawakutaka kumpa kiki sana, hapana. Lakini kwa bahati nzuri wakaweka video fulani wakasema, juzi wakati watu wanamcheka niweka posti kuwa ajaze asijaze, ili mradi kesha alipo pesa za kwenda nunua makorokoro. I know Domo more than his mom. Haha, where the box? Kama una pesa kweli ukirudi mpangishie Yobo hata chumba kimoja kuliko kulala kwenye boy quarters hapo Mbezi Beach, au sio? Da, hatari sana kwamba Mzee Yobo analala kwenye boy quarter. Haya, sasa ngoja nikusomee makasiriko ya timu Zari. Mmoja anasema alafu mbona kama Yobo hajui kuhesabu pesa? Anahesabu kishamba, hiyo inaonyesha kuwa Yobo hajawahi kumiliki pesa nyingi. Mwingine anasema sasa Yobo anahesabu pesa aje? Mwingine anasema he doesn't have a credit card. Why is he walking with cash in hand? None does that anymore. Msema Mange anasema papa anafundishwa na Zari kufeki, ndio ame prove wrong kuwa yeye anavaa original from Rex Mange amelala yo. Kwa hiyo tunaona watu wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na issue hiyo. Lakini kwa upande wa pili tunaona kule 254 nchini Kenya, tunaona Tanasha Donna Oketch ameshangazwa na kitendo hicho, na yeye pia akaamua sasa aweze kukaa kimya na pia kuweza kutafuta namna yake ya pekee kuweza kufanya maisha yake yazidi kuwa fresh. Tunaona yeye Mange Kimambi hajaposti kitu chochote kuhusiana na issue Diamond kununua saa, lakini pia ni kwamba sasa hivi tunaona anafocus sana na Alikiba, lakini pia na mambo mengine ya kisiasa kama ilivyokuwa kawaida yake, ni kupambania mambo ya kisiasa na pia kuweza kutoa maoni mbalimbali. Lakini pia tunaona kitu kingine ni kwamba Tanasha ni kama sasa hivi ni kwamba anataka vurugu, na vurugu yenyewe ni kwamba Diamond kwa kuwa ameanzisha, basi yeye ataamua apambane na kuweza kufanya kitu kingine tofauti na pasipo kutegemea pesa za Simba. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.